Ni wasaa mwingine tena, mpenzi wa simulizi za sauti, tunakutana katika ulingo wa simulizi kuendelea na riwaya yetu pendwa ya Taji la Mateso iliyoandikwa na mtunzi Zuberi Maruma. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0758 6743 13. Mimi ni msimuliaji wako Rahima binti Musa kutoka hapa hapa Simulizi Club. Unaweza kutupata kwa namba 0743 217 523. Simulizi Club tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili la Simulizi Club. Karibuni. Kijana wa kazi Dukatiri kwa mara nyingine anafanikiwa kumteka mtoto Isaac. Lengo lake ni kumuua, ikiwa ni oda aliyokwisha kupewa muda mrefu sana. Pia tumemwona Mary, mtoto mkubwa wa Mheshimiwa Alex, akiwa kaingia nchini baada ya kutoka likizo huko Marekani, na anaonekana kumuulizia Isaac. Je, nini kilichoendelea? Twende pamoja tuweze kujifunza na kuburudika pia. Na hii ni hatua ya tatu. Gari ile aina ya Range Rover iliendelea kukata mbuga huku dereva akitamani hata apae kusudi afike mapema nyumbani, mamba wake wakapate kufaidi. Ni muda mrefu hawakuwatupia chakula. Alibaki akitabasamu mwenyewe kama mwehu. Ghafla akapata wazo kichwani mwake. Aliona ni heri amjulishe kabisa mzee Alexi, ikiwezekana ashuhudie tukio alilolipanga kulifanya dhidi ya Isaac. Akampandia hewani, ambapo muda huo wa jioni mzee Alexi alikuwa katika sebule yake pana iliyogawanywa mara mbili. Upande wa juu aliokaa yeye, mbele yake palikuwa na TV, sofa za kupumzikia na meza ndogo ya kioo. Juu ya meza yake kulikuwa na chupa kadhaa za bia na laptop yake ndogo. Upande wa chini kulikuwa na kabati kubwa la vyombo, meza kubwa iliyozungukwa na viti sita vya kukalia nyakati za kula chakula. Kwa muda huo katika meza hiyo aliketi binti yake Agnes, macho yake yakiwa katika daftari zake akijisomea somea. Jikoni alikuwepo Binei na mtoto wake Mary wakipika, huku akimfundisha fundisha baadhi ya maneno ya Kiswahili, kwani Mary hakufahamu kabisa lugha ile kutokana na muda mwingi kuutumia Marekani alipokuwa anapata elimu yake. Hivyo lugha ya Kiswahili ilimpa shida kidogo, ingawaje baadhi ya maneno aliyaelewa, lakini alitaka kuifahamu kwa upana zaidi. Wakati mzee Alex akiwa anapata mvinyo huku akitazama runinga, ghafla simu yake ikaita. Akaiangalia kwa sekunde kadhaa na kushusha pumzi kidogo, huku pumzi hiyo ikisindikizwa na tabasamu pana usoni mwake. Niambie Zidu, ule mzigo nishaupata, na baada ya dakika kadhaa hatakuwepo tena katika uso wa dunia hii. Wacha bwana, ndio maana mimi nakuaminiaga, ila tafadhali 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 sana usikaue mpaka nije tukaue wote, maana kametusumbua sana. Mzee Alexi alibwabwaja kwa sauti ndogo bila kufahamu kama sauti yake inaweza kusikika na Agnesi aliyekuwa akijisomea kwenye meza kubwa ya chakula. Agnesi pale alipokuwa amekaa akijisomea alishtuka baada ya kusikia baba yake akizungumza habari za kuua. Alipata na shauku ya kutaka kufahamu zaidi kile anachozungumza baba yake kwenye simu. Aliyatega vilivyo masikio yake upande alipokuwa baba yake. Ya, ndiyo, dakika 5 tu nitakuwa hapo. Mzee Alex baada ya kumaliza mazungumzo yake Akakata simu na kuikwapua glasi iliyojaa kinywaji chenye kilevi na kuguda mafundo kadhaa kabla ya kuitoa juu ya meza glasi ile. Bado Agnes aliendelea kumfuatilia baba yake pasi na mzee yule kujua kama anafuatiliwa kisirisiri. Isaac, kwisha kazi yako, utakufa kifo kibaya zaidi ya walichokufa wazazi wako waliokufa kwa kuungua na moto. Mzee Alex aliendelea kujitapa baada ya kuona mikakati yake inaenda kutimia. Akanyanyuka pale kwenye sofa na huku akipepesuka akatoka na kuelekea ilipo parking ya magari na kuchagua gari atakayoitumia. Aliingia ndani ya gari na kulitoa mazingira ya pale nyumbani kwake na kutokomea barabarani. Isaac, I love you so much. I want to hear something from you. Tell me, Isaac, do you love me? Isaac, nakupenda sana. Nahitaji kusikia jambo fulani kutoka kwako. Niambie Isaac, unanipenda? Baada ya kushuhudia baba yake akiondoka, Agnes alikumbuka jambo fulani lililotokea usiku wa kuamkia siku hiyo, jinsi dada yake alivyokuwa akimuota aliyemtaja kwa jina la Isaac. Alijaribu kuoanisha jina alilolitaja dada yake kwenye njozi na jina alilolisikia likitajwa na baba yake pindi alipokuwa anazungumza na simu. Pia alikumbuka wakati walipotoka kwenye sherehe jioni ya siku iliyopita. Mary alimuulizia Isaac. Ni wazi dada yake alimpenda sana kijana huyo, kijana ambaye kwa mazungumzo aliyoyasikia hakuwa na shaka baba yake alihitaji kumuua kijana huyo. Baada ya kutafakari kwa sekunde, huku akiulazimisha ubongo wake kuchanganua mambo kwa haraka zaidi, alipata wazo na kumfikishia dada yake taarifa ile. Kwa haraka Agnes akajinyanyua pale alipokuwa akijisomea na kukimbia kuelekea jikoni, huku akiita jina la dada yake kwa nguvu. Mary, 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 my sister, I need to talk to you. Please follow me. Mary, Mary, Mary dada yangu, nahitaji kuongea na wewe. Tafadhali nifate. Agnes, what's wrong with you? Agnes, tatizo ni nini wewe? Mary akauliza kwa wasiwasi baada ya kumwona mdogo wake akimuhitaji, huku akionekana ni mwenye kuhema kama alitoka kukimbia mbio ndefu. Don't worry sweetie, I need to talk to you. Usijali mpendwa, nahitaji kuongea na wewe. Kuna nini wewe Agnes? Mbona mbio mbio? Binei akauliza kwa wasiwasi huku akiacha shughuli aliyokuwa anaifanya na kumgeukia Agnes aliyekuwa kasimama mlangoni. Don't worry mommy. That is important issue. I want to ask her something. Usijali mama, hili ni jambo muhimu sana. Nataka kumuuliza huyu. Agnes akajibu, akijaribu kumtoa mama yao wasiwasi. Akamshika mkono dada yake na kumtoa jikoni, wakaelekea moja kwa moja mpaka chumbani kwao kwa ajili ya kuzungumza. Katu hawakujua kama mama yao Binei aliwafuata kwa nyuma kutaka kusikiliza ni kipi Agnes alitaka kumueleza dada yake. Chumbani kwa kina Agnes na Mary. You can't believe it, sister. I got Isaac's information. Daddy wants to kill him. Dada, huwezi kuamini habari za Isaac nimezipata. Baba anataka kumuua. Agnes alimwambia hivyo dada yake baada ya kufika chumbani kwao. What? Nini? Mary alitamahaki na kuuliza kwa mshangao kana kwamba hakusikia kile alichoambiwa. Habari niliyoisikia ndiyo hiyo, na hivi sasa baba akatoka kuelekea huko alipotekwa Isaac. Kabla Agnes hajaendelea kutoa maelezo vizuri, Mary akakurupuka na kufuata mlango.
Binei alishtuka kusikia maneno yale, akajiuliza maswali lukuki yasiyokuwa na majibu. Watoto wake kwa nini walikuwa wakifuatilia masuala ya Isaac? Ghafla akamwona mwanaye akiwa anaufuata mlango kwa nia ya kutoka nje. Ili isijulikane kama alikuwa akiwasikiliza wanaye, akafungua mlango akijifanya ndio anaingia kwenye chumba cha wanaye. Kuna nini nyie watoto? Akauliza huku akiwashangaa wanaye, ila Mary wala hakutingishika kwa yake kuingia chumbani mwao kwa kushtukiza namna ile. Ndio kwanza akampiga kikumbo na kutoka kwenye kile chumba, akimwacha Agnes na mama yao. Kwa mwendo wa haraka alifanikisha kutoka nje ya geti la nyumba yao na kuliona gari la baba yake likichochea mafuta. Akaangaza kulia na kushoto na kufanikiwa kuona bodaboda moja iliyokuwa imepaki kwenye mti mmoja uliokuwa kando ya nyumba yao. Alikimbilia na alipofika karibu na bodaboda ile akadandia kwa nyuma. Follow his car. Fuata gari yake. Ni kama dereva bodaboda yule hakuelewa ile lugha, maana baada ya kuambiwa vile aliduaa na kumtazama abiria wake. Eh? Akajibu kama boya. I say follow him. Nimesema mfate. Mary akarudia kwa ukali huku akilinyoshea kidole gari la baba yake lililokuwa limefika mbali kidogo. Dereva bodaboda yule hapo ndipo alipoelewa anaambiwa nini. Akawasha pikipiki na kuhitaji kuondoka, lakini alisita baada ya kusikia mlio wa geti likifunguka. Alijua huenda kuna abiria mwingine anatoka. Mama yake na Mary pamoja na mdogo wake wakatoka kwenye geti na kutazama pikipiki iliyombeba Mary. Hebu subirini. I say follow him. Don't waste time. Nimesema mfuate yeye, usipoteze muda. Mary akaongea kwa ukali, dereva wake akamtii. Huyu Mary kapatwa na nini lakini? Binei akauliza akimtumbulia macho mtoto wake Agnes alobakia naye pale nje. Agnes alijaliwa umbea. Saa ngapi asianze kuropoka? Mama, ngoja nikwambie, lakini usije kumwambia dada kama mimi ndo nilokuambia. Sema, Binei akajibu, akionekana kuwa na shauku. Dada anampenda sana Isaac. Anampenda Isaac? Kivipi? Na kamjuaje? Si ndo hapo? Na mimi niliposhangaa mama, ila juzi wakati tulipotoka kwenye sherehe, tulipoingia tu ndani, dada akawa akiniulizia yule mtoto tuliokuwa tukicheza naye zamani, Isaac yupo wapi? Ehe, ukamjibuje? Binei akajibu kwa waika. Nikamjibu nyumba yao iliungua, tukaishi na yule mtoto hapa mpaka alipokuja kuchukuliwa na baba mdogo wake. Vizuri sana. Naye akajibuje? Akaniuliza napafahamu hapo kwa baba mdogo wake nimpeleke? Makubwa. Ehe, ukajibuje? Aku, nikamwambia mimi sipajui. Ehe. Basi tukalala. Usiku sasa alikuwa akimuota tu huyo kijana Isaac. Nakupenda Isaac, nakupenda. Wewe? Ndiyo mama. Sasa leo wakati nilipokuwa nasoma pale sebleni, si ndio mara baba akapigiwa simu. Kumbe baba ndo aliyeichoma moto ile nyumba ya kina Isaac. Hapo kwa mara nyingine Binei akashituka. Ni kama kusikia wakati mtoto yule akimwambia mwenzake kule chumbani, wewe mtoto mpumbavu sana, mbea. Kazi kusikia wakubwa. Nimesikia kila ulichomwambia mwenzako. Mtoto mdogo na mambo ya kikubwa, nitamuuliza baba yenu yote uone atakachokufanya. Binei akamgeuka Agnesi, akamshushua na kufunga geti. Akarudi ndani, Agnesi akamfuata huku akiomba, hapana mama, usimwambie baba. Binei hakujibu kitu. Akafika jikoni, akashika simu yake, Akatafuta namba za mumewe na kumpigia, tayari kumwambia juu ya kufuatiliwa na mwanawe Mary. Simu ikaita. Madam Jeni alitoka ndani ya supermarket ile akiwa na kamfuko alichoweka vitu alivyonunua. Akalifikia gari lake kwanza, hakushtuka kukuta mlango wazi, kwa kuwa alijua Isaac yupo ndani. Ila alishtuka baada ya kutomkuta Isaac. Akaingia ndani ya gari lake na kuweka vitu vyake, akakaa kumsubiri akijua pengine kuna mahali alienda. Robo saa, nusu saa na hatimaye lisaa ikakatika akiwa pale. Taratibu akaanza kuingiwa na wasiwasi, au atakuwa karudi mtaani nini? Wazo hilo likapita katika kichwa chake akikumbuka ile siku usiku alipomkataa. Pengine Isaac naye alikumbuka akakosa imani naye. Watoto wa mtaani, da, huyu alishazoea mtaani, itakuwa karudi mtaani nini? Mawazo yakazidi kupandana katika kichwa chake. Wazo kwamba katekwa hakuwa nalo kabisa. Akawasha gari lake tayari kurudi kituoni, akaonana na Inspekta Nurdin kwanza ajue wafanyaje. Binei aliendelea kusikiliza simu ile ikaita mpaka ikakata. Akashangaa, iweje mumewe asipokee simu yake? Akapiga tena vivyo hivyo, ikaita mpaka ikakata. Tena na tena. Akachoka mwili na roho. Wakati simu yake ikiendelea kuwepo kwenye masikio yake kwa mbali, akasikia simu kama ya mume wake ikiita upande wa sebleni. Haraka sana akajiondosha kuelekea sebleni, Agnes akimfuata kwa nyuma. Alishtuka kuikuta simu mezani. Kumbe mzee Alex kwa furaha alisahau simu pale. Binei alichoka. Ndiyo, alichoka mwili na roho. Inspekta Nurdin alimsikiza Madam Jeni kwa makini. Ya, ni kweli mawazo yako hajapishana sana na mawazo yangu. Huyu mtoto lazima atakiwa karudi mtaani. Itabidi tuingie mtaani tukamtafute. Ila tuanzie kwanza nyumbani kwako, pengine alitangulia. Madam Jeni hakuwa mbishi. Inspekta Nurdin akajipakia ndani ya gari la Madam. Madam akawasha na kuliondoa taratibu. Ndani ya gari wote walikuwa kimya. Ni kama kila mtu alikuwa na mawazo yake. Kila mmoja alikuwa na hisia kwa upande wake. Madam Jeni alijihisi kumpenda Inspekta Nurdin, hasa ukarimu wake, alitamani awe karibu naye kila dakika. Yeye ndo alozima machungu ya Mwalimu Gibson. Akabaki akimwangalia kwa pembe ya jicho kwa macho ya matamanio. Natamani angekuwa mume wangu na Isaac ndo awe mtoto wetu wa kwanza. I think ingependeza. Wazo hilo likapita kichwani kwa Madam Jeni, akajikuta akitabasamu mwenyewe. Hata kichwani kwa Inspekta Nurdin kwa muda alijikuta akisahau madhila ya mke wake ambaye alishahukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Alimchukia sana yule mwanamke, ila kwa sasa alijikuta moyo wake ukatamani aishi na Madam Jeni. Kiumbo kwanza alikuwa mzuri, ila tatizo kitendo cha Madam yule kwa daika na mapenzi mpaka kumfukuza mtoto yule kikatia doa upendo wake. Akajipa muda wa kuendelea kumchunguza dada yule. Mawazo yale kwa kila mmoja akafanya kimya cha muda kikachukua hata baina yao. Hatimaye walifika nyumbani kwa Madam Jeni. Hata hivyo hawakukuta mtu ndani. Wakaingia mtaani kumtafuta, wakipita dampo moja baada ya jingine, ila hakubahatika kitu. Wasiwasi ukawavaa. Bodaboda iliyombeba Mary ilizidi kukata mbuga, wakifuatilia gari ya baba yake mzee Alex. Mzee Alex hakujua juu ya kufuatiliwa kwake, akazidi kukanyaga mafuta, akakata mitaa kadhaa, hatimaye akaifikia nyumba ya Zidukatili, akasimamisha gari pale na kuanza kupiga honi. Stop here. Don't proceed. Simama hapa, usiendelee. Baada ya Agnesi kuona baba yake Kasimamisha gari lake pale, akawa akimwambia dereva bodaboda yule asimamishe, lakini ni kama hakumuelewa mpaka Mary alipopayuka. I said stop here. Nimesema simama hapa. Bodaboda yule akasimamisha na kumgeukia Mary. Nini sasa? Akamuuliza kwa Kiswahili kama vile anajua lugha ile. Mary hakujibu kitu akashuka. How much do you owe me? Unanidai shilingi ngapi? Bodaboda akatoa macho akionekana wazi kujuta kumpakia mtoto yule. Mary akajiongeza akaingiza mkono katika sketi yake aliyevaa, akatoka na 10,000 akampa. Kijana yule akiwa akatabasamu akatoa pochi na kumrudishia 7,000. Thanks. Naweza kukusubiri? Akamuuliza huku akiwa katabasamu. What did you say? Eti unasema hapa kazi ipo. Bodaboda akajisemea na kuendesha pikipiki yake. Huyo akaondoka zake. Mary akatabasamu, ila ghafla akakumbuka kitu, akamgeukia yule kijana na kupayuka akimuita. Hey! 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 Sauti ile ikapaa mpaka katika masikio ya bodaboda yule ambaye alikuwa hajafika mbali. Akageuka nyuma alipomshuhudia binti yule akimjia kwa kasi. Akasimamisha kumsubiri Mary akamfikia. Please, go to the police station and tell them that there is a problem. Tafadhali, nenda kituo cha polisi, waambie kuna matatizo. Nini? Bodaboda akauliza kwa mshangao kuonesha kutokumuelewa. I say, go police, tell them there problem. Nimekwambia nenda polisi, kawaambie kuna matatizo. Du, hapa kazi ipo. Sijui hata anaongea nini. Nasikia tu polisi. Sijui anasema nikaite polisi, kitu kama hicho. Ila nitaenda kuwaambiaje hao polisi? Ha? Watajua wenyewe. Dereva bodaboda yule akawaza na ghafla akajibu, okay, okay. Kama vile alimuelewa Mary. Mary akamtabasamia. Faster faster, I need police here. Haraka haraka nahitaji polisi hapa. Bodaboda akaondoka kurudi kituoni kwake. Kwanza hakuwa na elementi eti ajipeleke polisi. Akaachia tabasamu pasina kujua laiti kama angefanya vile angemwokoa Isaac. Funzo: tusidharau kitu tusichojua uzito wake. Bodaboda akapuuza pasina kujua uzito wa jambo lile. Baada ya bodaboda yule kuondoka, Mary akiwa na uhakika baada ya dakika kadhaa polisi wangewasili, akakaa chini ya kamti kamoja kusubiri askari waje. Mzee Alex baada ya kupiga honi getini pale, ndo kwanza Zidu Katili alikuwa kawasili muda huo. Akashuka na kulifata geti. Akafungua, mzee Alex akaingia na gari lake mpaka parking. Akashuka garini kwa furaha, wakakumbatiana na Zidu Katili. Hapo sasa kijana, umerudi kwenye ubora wako. Fantastic Zidu, haribugi kazi. Zidu akajitapa akifungua mlango wa nyuma wa gari yake. Naam, akamtoa Isaac ambaye kwa muda ule mtoto wa watu hakuwa anafahamu. Wote wakaangua kicheko, furaha kwenye nyuso zao zikatawala. Nitakukata kiungo kimoja kimoja, nitakitafuna kwa jinsi ulivyonitesa tu. Mzee Alex aliongea kwa furaha, wakakabeba katoto kale na ukaingiza chumbani. Hataki kufa akiwa hana fahamu huyu, tumzindue kwanza.
Zidu akaongea akimkalisha kwenye kiti kilichokuwa katika chumba kile, akamfunga asiweze kufurukuta. Akawasha swichi fulani iliyokuwepo mle ndani. Mbona Isaac aliamka tena kwa mayowe? Ndugu msikilizaji, ungekuwa ni wewe ungefanyaje hapo? Ni shoti alikuwa akipigwa mtoto yule. Zidu na mzee Alex wakawa wakicheka, chupa za pombe zikiwa katika mikono yao. Maskini mtoto Isaac anapitia mambo magumu sana kuliko hata umri wake. Zidu baada ya kuridhika akazima swichi ile, akamfungua pale mwili wote, ndugu msikilizaji, ulivimba. Hawakujali hilo, wakamfunga juu, wakaanza kumpiga ngumi kama gunia la mazoezi. Zidu akimpiga usoni, mzee Alex tumboni, damu zilimtapakaa usoni. Zidu alimuharibu mtoto wa watu uso. Naam, alimuharibu kweli kweli. Ni mateso makali aliyokuwa akiyapata mtoto yule mdogo, mateso ambayo hayalingani na miaka yake. Mbele yake walikuwepo viumbe wawili wenye roho mbaya sana, wote walikuwa na chuki kali dhidi yake. Kanaonekana katoto kagumu sana kufa, hebu ngoja. Zidu aliongea akitoka ndani ya chumba kile. Aliporejea alikuwa na mikanda miwili ya kijeshi. Mkumbuke Zidu alishapitia jeshi, ila kwa utovu wa nidhamu alifukuzwa tena siku ya mahafali, amri ikitoka auawe. Matokeo yake wanajeshi wote waliokuwa wakimsaka walikufa katika mazingira ya kutatanisha. Mpaka muda huo alikuwa wanted, ila cha ajabu alitumika na viongozi wa juu wa serikali. Mkanda ule kila ulipotua kwenye mwili wa Isaac ulitoka na nyama. Wakazidi kumshambulia. Ghafla akatulia tuli. Atakuwa kashakufa huyu sasa. Ni muda wa mamba yangu kupata chakula. Nice. Hata mimi na uhakika huo sasa. Ni kumkatakata vipande vipande kusudi mamba watafune nyama yake vizuri. Ngoja nikachukue visu. Muda ulizidi kuyoyoma, masaa yakakata. Hatimaye Mary alichoka kusubiri. Wazo likamjia aingie ndani ya lile jumba, ila je, geti litakuwa wazi? Akajinyanyua na kulifuata geti lile. Akawaza kugonga, ila kuna kitu kikamwambia asukume. Kweli akasukuma akaingia nalo. Akatabasamu. Akanyata sasa kuelekea ndani ya nyumba ile, akafungua mlango wa kuingilia ndani. Sasa kabisa. Akafungua mlango kuingia ndani kabisa. Ahmadi macho ana kwa ana na Zidu, ndo kwanza alikuwa akielekea kuchukua visu. Wewe ni nani na unataka nini? Zidu aliongea kwa ukali akiwa kamtolea macho Mary. Kwa uoga akageuka akimbie. Zidu akachomoa bastola yake na kuachia risasi kadhaa miguuni. Mary akaenda chini. Milio ya risasi ndio ilomshtua mzee Alex. Mbio akaja kuona kulikoni. Hakuamini alipomwona mtoto wake akiwa chini, damu zikimchuruzika. Zidu, umenipigia mwanangu. Mwanao? Zidu aliuliza akimkazia macho Mary aliokuwa akiugulia chini kwa maumivu. Huyu ni mwanangu. What are you doing here, Mary? Mary, umefuata nini huku? Daddy, you are a murderer. Baba, wewe ni muuaji. Why do you say so, my daughter? Kwa nini unasema hivyo we binti yangu? You killed Isaac parents and now you want to kill him also. Umewaua wazazi wa Isaac na bado unataka kumuua na yeye. Kitendo cha kusema vile tu kikabadilisha mawazo ya mzee Alex. Kaijua siri yangu, anaonekana yupo tofauti na mimi. Kaja jana tu, leo anaanza kunifuatilia, naye aungane na mwenzake kukiona kifo. Nipo tayari afe.
Zidu, fanya kazi yako. Da, sina neno. Huyu mzee katili aisee, mpaka kwa mwanaye. Kazi kweli kweli. Kujua mwendelezo, tuonane kesho hapa hapa Simulizi Club, kituo cha burudani. Asante.